Na lengo la Mungu wetu. Kwa tunapoenda katika sehemu ya pili, tunaenda kuwa na kasomo kadogo kwa muda mfupi kujua Biblia, lakini katika tutakuwa tukiomba pia, kwa sababu ni sehemu ya maisha ya Kristo kuomba kusikokoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa somo ambalo tunaenda nalo asubuhi ya leo linaitwa Fungua Macho Yangu Nione. Oh Lord, open my eyes I may see. Baba, fungua macho yangu niweze kuona. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, umeumba wanadamu na kuwapa kumiliki katika uso wa nchi. Ni wewe ndio uliumba vitu mbalimbali katika uso wa nchi. Kwa akili zetu na kwa ufahamu wetu kuna mambo hatuwezi kuyaona, yale ya kiroho na hata mengine ambayo ni ya kimwili. Somo hili linapoenda kutembea, naomba Roho Mtakatifu akapate kutembea katikati ya ibada hii, akanene nasi Baba na kutufundisha kile ambacho umekusudia, ili kila aliyekuja kwenye ibada hii Baba, jambo jipya likatokee, macho yakafunguliwe, akili zikafunguliwe, ufahamu ukafunguliwe kwa ajili ya kumiliki katika jina la Yesu. Karibu mwalimu mkuu wa kanisa, karibu kiongozi wa huduma hii, Roho Mtakatifu wa Bwana, nena nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, macho ni kiungo kidogo, lakini ni muhimu sana. Na ukitaka kujua, wakufunge tu macho kidogo, alafu anze kutembea bila macho, utaelewa. Lakini kinachoona sio macho. Kinachoona katika maisha ya binadamu ni akili, sio macho. Macho ni kifaa tu cha mbele. Kama gari ilivyokuwa mbele, kunakuwa na kitu kinaongoza. Kuna mtu anakaa ndani anaongoza ile gari au pikipiki. Inayotembea sio pikipiki, inaongoza njia sio pikipiki. Ndani ya macho, mbele ya macho, macho ni receptor, ni kitu cha kupokelea tu. Tafsiri anachokiona inaenda kufanyika wapi? Kwenye ubongo. Kwa kuna kitu kinaitwa macho kama chombo cha kuweza kupata picha. Ile picha inapelekwa ndani ya ubongo na kupata tafsiri. Ndio maana ukimwona simba ameingia hapo, tena kila mtu anataka kukimbia, anataka kuruka, kwa sababu ndani ya tafsiri ya ubongo inasema simba anaua. Watu wakiona nyoka anatembea hapa, kila mtu anataka kukimbia simume, kwa sababu sio macho yamesababisha vile, ila tafsiri ya ile picha ya nyoka anaweza kuwa na sumu. Lakini kwa kijana ambaye amezoea kucheza na nyoka kila siku, kuna mmoja aliumwa na nge hapa, aliumwa kifuani. Nikashangaa akamtupa tu pembeni, akaenda kupaka betri, akaisha. Ina maana yeye tafsiri yake ya ubongo, nge sio tatizo. Lakini kuna mtu huyo anaweza kuumwa na nge hapa mpaka kafa kwa sababu ya ile sumu ile ile, kwa sababu ya tafsiri kwenye ubongo. Kwa swala sio kile unachokiona, bali ni tafsiri unaoipata kutokana na kile ambacho unakiona. Ndio maana nikitaka kuchukua Biblia na kuanza kusoma, kinachosoma ni macho, lakini kinachotafsiri maana ya kile kitu tunachokisoma pale ni ubongo. Kwa macho ni kifaa cha msingi sana, lakini kikubwa zaidi natamani ubongo wako. Ndio maana nasema akili zenu zibadilishwe ili kufikiri kwenu kuwe kama Yesu alivyofikiri. Unapotazama, mtazamo wako katika ubongo uwe kama Yesu alivyotazama, na hiyo huwezi kuipata mpaka umeweza kukomaa kuwa ndani ya neno la Mungu, ili uwe ni tafsiri sahihi. Watu wale wale wanaona kitu kimoja, lakini tafsiri kati ya mtu mmoja na mwingine inatofautiana kwa sababu ya kile ambacho kimekaa katika ubongo. Kwa ubongo ndio unaleta tafsiri halisi ya kile ambacho unakiona. Mpendwa, maisha ya mwanadamu yana macho ya aina tatu. Wewe una macho ya aina tatu. Kuna macho ambayo tunasema ni macho ya rohoni. Usiku wakati umelala, akili zako hazipo. Lakini pia tunapokuwa tunaomba hapa, nguvu za giza shindwa. Usipokuwa na macho ya rohoni huwezi kunielewa. Naposema uchawi angamia, usipokuwa na macho ya rohoni, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Lakini maandiko, kitabu cha Yohana sura ya kwanza anasema hakuna mtu hata mmoja aliye kumuona Mungu kwa macho ya mwilini. Hakuna. Utasikia albakadra story za watu na hapa na pale, nilienda kamuona Mungu na nini na nini, lakini maandiko yamethibitisha kwamba hakuna mwanadamu, hakuna ambaye amewahi kumuona Mungu isipokuwa Kristo ndio tumemwona. Lakini rohoni tunaamini kwamba Mungu yupo kwa sababu tumefundisha fahamu zetu na macho yetu ya rohoni kuweza kujua Mungu anavyofanya kazi. Mungu aliweza kuonekana ni moja, ni Kristo tu, ni Mungu katika namna ya mwili ambaye aliweza kuonekana. Macho ya kwanza ni ya rohoni, macho ya pili ni ya akili.
Wote mnafundishwa na mwalimu mmoja chuoni au shuleni hesabu, quadratic equation au nini, simultaneous equation. Mwingine anaelewa, mwingine anaona kama mwalimu anachora picha picha, anaona kama anachora maua. Wote mko darasa moja, macho moja, chumba kimoja, mwalimu mmoja, lakini mwenzako anaangalia anaelewa somo, wewe unaangalia unaona madudu madudu. Maana yake nini? Kuna tofauti ya kuona. Wote mnaweza kuwa mnaangalia kitu kile kile, lakini mtazamo ni tofauti. Kwa sababu ya nini? Inawezekana kuna watu wamefungwa akili, inawezekana kuna watu wamefungwa ufahamu. Macho ya aina ya tatu ni macho ya moyoni. Kwa tuna macho makubwa matatu mwanadamu. Mwanadamu ana macho makubwa matatu. La kwanza ni macho ya rohoni, ambao tunaona vitu visivyoonekana. Tunatamka kwa jina la Yesu, pokea uzima wa uponyaji. Huoni, lakini unaamini kuna nguvu ya uponyaji ambayo haionekani kwa macho ya kawaida inafanya kazi katika maisha ya mtu. Nimekwambia natembea mwaka wangapi sasa, sijui ugonjwa maana yake nini, sijai kuugua, sijui kuugua. Na sisemi hivi kujivuna, nataka upokee hiyo roho. Swala la kuugua lipo katika mwili wa Kristo kwa sababu Yesu alimaliza msalabani. Kwa usipopokea roho, usipoangalia katika ulimwengu wa roho, utakuwa kila siku unaugua mara kichwa, mara maumivu ya tumbo, sijui huo ugonjwa unaitwaje, unaanziaje, sijui hata maumivu yanakwendaje. Hayatokei. Naenda hospitali napima, daktari nipime mguu, nipime mkono, nipime damu. Ananiambia huna tatizo, endelea. Na maana kwamba kuna nguvu ya rohoni. Naposema ugonjwa kufa, unakufa. Naposema maradhi toka, yanatoka. Macho ya rohoni, kuona vitu. Imani nini? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo ambayo hayapo bado. Kwa hiyo ni macho ya rohoni. Macho ya rohoni ndio yanakupa kuona imani kwamba mimi najua hapa nilipo leo ni maskini, lakini nikiangalia mwisho wa mwaka huu nitakuwa tajiri. Najiona leo sina nyumba, lakini ndani ya mwaka mmoja nitakuwa na nyumba. Najiona leo sina hata gari, lakini ndani ya muda. Kwa hiyo inakupa macho ya rohoni kuona vitu ambavyo kama vile havionekani vikafanyika kuwa vinaonekana. Lakini kuna macho ambayo tunaita akili, waweza kuona lakini akili imefungwa. Na pia kuna macho ya moyoni. Moyo una macho. Ndio maana ukimtukana mtu hapa, akienda nyumbani anasikia maumivu. Hayaoni yale maumivu, lakini anasikia. Moyoni kuna kitu kinaitwa maumivu. Hajapigwa sehemu yoyote, kama zile sense tano za maisha ya mwanadamu, kuna sense tano zinakuwa sioni, hamna receptor. Lakini ametukana tu kidogo. Au kamuulize kijana ambaye amekataliwa na mtu ambaye anampenda sana, ana maumivu moyoni. Moyoni kuna macho yanaona ambayo huwezi kuiona kwa macho ya kawaida. Kwa kuna vitu vitatu vinavyoongoza maisha ya binadamu, na vyote vinahitaji kutakaswa ili uweze kufanya kazi vizuri kama inavyotakiwa. Vinginevyo, tafsiri ya macho ya rohoni itakufanya ukose tafsiri ya macho ya mwilini. Tafsiri ya macho ya mwilini itakufanya ukose tafsiri ya macho ya moyoni. Mpendwa, kuna kitu kinaitwa kuona na kuna kitu tunakiita kutafsiri. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17, hatutasoma, nataka nielezee tu. Samueli wa kwanza ile sura ya 17, tunakutana na kijana anaitwa Daudi. Daudi alikwenda kutembelea ndugu zake ambao walikuwa wanachunga ng'ombe, wanapigana vita. Alikuwa ameacha ng'ombe, ameenda kutembelea ndugu wanapigana vita. Akamkuta jamaa moja lirefu likubwa linatisha, inaitwa Goliati. Macho ya akili ya Daudi akamwona Goliati, jitu likubwa, lina futi 8, linakula kilo nyingi, lina machuma. Hata akimkuja tu Daudi kwa mkono mmoja anamaliza. Vidole 8, anasema vidole 8 vya miguuni na mikononi. Kwa ni jitu kubwa. Lakini Daudi akumuona Goliati kama Goliati jitu kubwa, akamwona Mungu ambaye anaweza kumpiga Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna swala la kuona tatizo lako. Leo inawezekana una tatizo la ugonjwa usiopona. Leo inawezekana una tatizo la tabu ya matatizo ya maisha, huna pesa. Leo inawezekana biashara umefanya na zimekataa zote. Naomba ubadilishe macho, badala ya kuona ile biashara ikiharibika, angalia macho ya Mungu. Daudi anamuona Goliati ambaye ni changamoto, anamuona Mungu anamshindia. Daudi anaona kwa macho ya nje. Kwa macho ya nje Daudi alikuwa amemshinda budubu, amemshinda simba. Lakini leo anakutana na Goliati, anamuona kama dubu, anamuona kama simba. Akasema huyu asinitishe. Baadaye Daudi akasema ameyatukana majeshi ya Mungu, akaanza kuona jicho la rohoni. Akajua vita sio vya kwangu. Inawezekana nilimshinda dubu, nilimshinda simba, lakini hii ngoma sio ya kwangu, ni ya Mungu.
Natamani uchukue matatizo yako yasemelee kwa Mungu, yachukue shida zako, chukua kile unachopitia kama changamoto, kasemee mbele za Mungu, alafu Mungu apigane na changamoto, kwa sababu vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Mapambano sio ya kwako, hayo mapambano ni ya Bwana. Naomba nianze kidogo kwa kuelezea vita vya rohoni au macho ya rohoni. Zaburi 119 mstari anasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokanayo na sheria yako. Nifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokanayo. Kumbe kuna mtu anatakiwa afumbue macho yako ili uweze kuona. Unaweza kuwa unaona ni changamoto ya tatizo fulani linatokea kwenye maisha yako, lakini sio lenyewe. Ukifumbuliwa macho utaelewa maana ya kile kitu. Kumbe inawezekana kabisa ukachukua Biblia hii ukaanza kusoma ukurasa wa kwanza na ukawa unasoma huku uelewi, yaani unasoma kama maandishi tu, kama kitabu cha historia, lakini ukifumbuliwa macho ukaweza kuona, ala, kumbe Mungu ana maana hii, kumbe hii neno maana yake ni kitu hichi. Kitu kimoja cha ajabu kilitokea katika maisha ya Bwana Yesu. Mpendwa, unapokuwa umelala usingizini, kulingana na kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18, Mungu anaongea na roho za watu. Inahitaji macho ya rohoni kuweza kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana katika huduma hii tunapenda kusisitiza muhimu sana kuwa unapembea katika mambo ya ndoto pia kuyajua, kwa sababu machangamoto mengi katika maisha ya mwanadamu yanaanzia kwenye ulimwengu wa ndoto. Macho ya rohoni. Kuna mtu anaamka asubuhi ameota ndoto anasahau. Kuna mtu anaikumbuka nusu na robo. Kuna mtu anakumbuka ndoto nzima lakini hajui tafsiri. Unahitaji macho maalum ya rohoni ili uweze kupata nini ya kuweza kufungua, kuweza kujua siri ambazo zimejificha katika kile kitu ambacho Mungu anaongea na wewe. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 24 mstari wa 45, tunaona wanafunzi wa Yesu nao kumbe walikuwa wanatembea na Yesu miaka yote. Yesu alikuwa anamaliza safari yake hapa, akasema ndipo akawafumbua akili zao wapate kuelewa maandiko. Leo inawezekana naongea hapo unielewe kwa sababu macho yamefumbwa. Inawezekana hata neno moja naloongea hapo umeshahama huko Kariakoo au huko sehemu nyingine, kuna Kariakoo Dodoma, kwa sababu macho yamefungwa. Shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo macho ya akili zangu yafumbuliwe katika jina la Yesu. Ninaomba kuanzia asubuhi ya leo, ee Mungu wangu, ninaomba Bwana nikapate macho ya kiroho kuweza kufunguka na kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu. Naposikia maandiko, roho ya tafsiri shuka ndani yangu. Naposoma maandiko, roho ya tafsiri shuka ndani yangu. Baba, ninaomba roho ya tafsiri ipate kushuka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana ya kuelewa maandiko katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza usinielewe. Unaweza kuwa umenunua hiki kifaa microphone, alafu umepewa na kitabu tunakiita manyo, kile kitabu cha maelekezo, lakini ukisoma kitabu na ukiangalia microphone uelewi. Maisha ya mwanadamu, manyo kubwa au maelekezo makubwa kuishi maisha ya mwanadamu ni kitabu hiki hapa. Kwa hiyo unaweza kabisa kuchukua kitabu hiki ukisoma na usielewe, ukatoka kama ulivyo, ukasoma tu historia, sijui nani akamzaa nani, nani akamzaa nani, ukasoma kama kitabu cha story cha shuleni cha Kiswahili edaya zilizopita. Lakini leo tunapoenda kuomba, Mungu anafungua akili zako, anafungua ufahamu wako kuweza kutambua siri zilizojificha katika neno la Mungu. Wanafunzi wametembea na Yesu miaka mitatu, walikuwa wajui kuelewa maandiko. Natamani kuanzia leo tunapoongea neno hili, ile roho iliyofungukia wanafunzi Ikapate kushuka juu yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuelewa maandiko kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuelewa maandiko kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuelewa maandiko kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuelewa maandiko kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Hiyo ni akili ya rohoni. Mchungaji anaposimama mbele, unatakiwa kila neno linalotoka upate tafsiri, kwa sababu tunaposimama hapa mbele ni wajumbe wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mwingine atakuja kwenye ibada mpaka mwisho wa ibada ataondoka kapa, hajaelewa, yuko vile vile alivyoingia vile vile. Lakini kuna mwingine anasema pokea, analipokea kwa sababu anajua hiki ni changu. Pokea muujiza wako, anapokea muujiza na anaitika ameni kwa nguvu. Lakini ambaye macho yake yamefungwa, pokea, pokea muujiza wako, pokea kwa jina la Yesu. Mpendwa, hatujaja kuuza sura hapa, tumekuja kupokea rohoni. Nikisema pokea uwezo wa kujua maandiko kwa jina la Yesu, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Badilika mtazamo wako ili uweze kuona mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni yanatafsiriwa kiroho, na wote walioombewa mambo makubwa katika mambo ya kiroho wanasema amen. Amen manake iwe hivyo kwangu. Sasa usiposema ameni utatoka vivyo. Pokea. Haleluya. Leo tulikuwa na ibada nzuri. Mchungaji alivaa suti ya blue. What for? Haikusaidii mpendwa. Natamka tena, pokea neema ya kujua maandiko kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kujua maandiko kwa jina la Yesu. Ile roho iliyokuwa juu ya wanafunzi kwa ajili ya kujua maandiko, pokea ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue moyo wako uweze kujua maandiko kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Akili ya pili ni akili ya darasani. Watoto wengi ambao nimekutana nao nikiwauliza kuhusu table hawaelewi. Akili ya darasani. Nilipokuwa form 2, wakati nasoma miaka ya zamani sana, nilikuwa sielewi hesabu. Lakini nilipofika form 3 nikakutana na mwalimu mzuri, Mungu akafungua akili yangu kuweza kuelewa hesabu. Kwa form 2 nilipata D ya hesabu. Form 4 nikapata A ya hesabu. Kwa sababu nilifunguliwa akili, kitu kile kile, lakini unapewa tu akili ya kuelewa. Kwa unaweza kuwa mwanafunzi unaenda shule kila siku lakini umuelewi mwalimu. Lakini mwingine akiingia darasani dakika moja amemuelewa mwalimu kila kitu. Pokea neema ya kuelewa darasani kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuelewa darasani kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utaelewa zaidi ya walimu wako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana utakupa neema kuwa na akili njema ya kuweza kujua mambo ambayo hayajawa. Bwana Yesu asifiwe. Akili za kawaida zinatakiwa zikusaidie kuweza kujua fursa mbalimbali. Unaweza kuona kaa zuzu. Inawezekana kuna sikukuu ya Christmas, sikukuu ya mwaka mpya, sikukuu nyingine za kigogo. Inawezekana ukaweza kuuza nguo, ukaweza kuuza chochote. Unahitaji kupata akili ya kufungua akili zako ili ujue fursa mbalimbali. Mfano sasa hivi mavuno yanaenda kutokea. Kama ukulima, unatakiwa angalau uwe na vihela umevisave uweze kununua mazao mapema ili ukauze baadaye. Fursa kujua nini nikifanye leo kwa ajili ya kesho. Inahitaji pia akili ya kuweza kuona. Vinginevyo miaka itakwenda, miaka itarudi, tunashangaa maisha yako yanakuwa vile vile. Asubuhi ya leo ni neema ya Mungu kila mmoja wetu akapate akili ya kuona fursa katika maisha yake kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kupitia neno hili, kama ulivyofungua wanafunzi akili zao wakaweza kuelewa maandiko, ninaomba na mimi Bwana nipe akili ya kuweza kuona fursa katika jina la Yesu. Baba, napoangalia nisione kikawaida, ile hekima ya kimungu ikaongea ndani yangu kunipa maarifa juu ya fursa mbalimbali katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninavunja kila aina ya upofu, kila aina ya kutoelewa ambako viko ndani yangu, ng'oka kwa jina la Yesu, amen. Unajua hii dunia imejaa fursa nyingi sana, ila wanaona ni wachache. Ndio maana Muhindi ukikaa naye huku mtaani, yeye anaweza kuanza biashara na akafanya mambo makubwa, lakini Mswahili wa huku huku anamwangalia tu mpaka anaenda kuwa mtumishi wake pale.
Hajaweza kuona fursa. Tofauti ya maskini na matajiri ulimwenguni ni kuona fursa. Jambo gani ufanye? Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye jana, kama mimi kufanya biashara siwezi, mimi nataka kuajiriwa tu. Ameshafunga akili yake. Nikamwambia ukimwambia Mungu hivyo, manake hata mlango wote hauwezi kutokea, kwa sababu unachokiona ukioni kama fursa, unakiona kama ajira. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukalima shamba mahindi ukamaliza, alafu ukashindwa kwenda kuuza, ukatafuta mtu mwingine akakuuzie, kwa sababu wewe hujui kutafuta fursa, wewe umezoea kuajiriwa. Inawezekana ukalima shamba kwa kujiajiri mwenyewe tena kwa ajili ya kupalilia kwa sababu huoni. Akili imefungwa, moyo umefungwa, huoni chochote, yaani upo tu. Sema upumbavu wowote ndani yangu toka kwa jina la Yesu. Akili iliyofungwa toka kwa jina la Yesu. Tikisa kichwa chako mara saba, sema Baba, fungua kichwa changu katika jina la Yesu. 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 Baba, fungua akili yangu katika jina la Yesu. Baba, fungua akili yangu kwa jina la Yesu. Kama kuna jambo unatakiwa muombe Mungu ni akili. Haijalishi umeenda darasani au hujaenda, akili tu ya kujua maisha, akili ya kuelewa kujumlisha na kutoa, lakini pia kuona fursa mbalimbali katika maisha. Jambo gani ulifanye? Kuna watu walikaa huku Zuzu miaka mingi, viwanja vimeuzwa na kila kitu kimeuzwa, hawajawahi kupata hata commission hata moja, kwa sababu hawajafunguka akili. Kwa siwasemi wao, lakini nataka kuambia tofauti kati ya mtu mmoja, lakini wakaja watu wengine wa mbali ndio wakafanya mambo ya udalali, kwa sababu akili zimefungwa. Unaweza kuona kama mtaani kwako kila siku asubuhi kazini, kila siku nyumbani, lakini hujaangalia macho ya kuona fursa. Kuanzia leo, neema ya kuona fursa ishuke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa makini. Kuna familia ambazo zinakuwa na matatizo ya akili. Baba alikuwa na matatizo ya akili, mama ana matatizo ya akili, watoto wana matatizo ya akili, wote wamezubazubaa tu, yaani akili zao zimefungwa hapo hapo tu, wenyewe kazi yao ni kusukuma sukuma kama ng'ombe tu, hawana akili nyingine. Hakuna kitu kibaya ukiambiwa una akili kama ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ni mnyama ambaye anaswagwa, lakini wewe Mungu amekuumba na akili njema kuweza kuona mambo tofauti na ng'ombe. Wewe sio ng'ombe. Kuna watu katika Biblia, kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 32 mstari wa 22 wanaitwa, sura 12 mstari wa 32 wanaitwa wana wa Isakari. Sikiliza kwa makini. Anasema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yapasayo kuyatenda. Kuna watu wanakuwa na koo zenye akili. Kuna watu ambao ni wapumbavu tu milele. Naomba nikwambie wazi, wala sikufichi. Kuna yani, wewe baba alikuwa mjinga, mtoto ni mjinga, mjukuu ni mjinga, wote wajinga wajinga tu. Sema kuanzia leo ninakataa ujinga, ninakataa akili zubazuba katika jina la Yesu. Sema mimi katika jina la Yesu ninavunja kila roho ya laana, kila urithi wa akili mbovu toka ndani yangu. Baba, ninaomba kuanzia leo mimi na kizazi changu kinachokuja kikawe na akili njema. Ile roho ya yenye akili ya wana wa Isakari ingia ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa ujinga, ninakataa upumbavu, ninakataa kukosa akili, ninakataa kuzubaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa naongea na vijana juzi, nikamwambia watoto wako, wewe unaweza kuwalaumu baba yako na mama yako kwa sababu hawakutunza vizuri, hawakupa pesa, hawakupa maisha mazuri. Lakini naomba nikwambie, watoto wako watakulaumu wewe. Kwa ukiwa una akili, kizazi kinachokuja huko mbele anasema bibi yetu alikuwa mjinga wa mwisho. Wenzake leo wamefanikiwa, wanafanya hivi. Sisi bibi yetu, kama Mungu atatupa uhai, kwa sababu Yesu anaweza kuja wakati wowote. Lakini tukiwa na uhai chini ya jua, watoto wako na wajukuu wako watakuja kulaumu wewe. Wewe inawezekana mlaumu baba yako, unamlaumu babu yako, lakini Mungu amekupa fursa ya kubadilisha hatima ya kizazi chako. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kupitia neno hili ikabadilishe mfumo wangu wa kufikiri, nikawe na akili njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka mimi binafsi Kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya. Baba, mimi binafsi ninapokea akili njema. Ninaomba kizazi changu, kama utaruhusu niwepo, na kizazi kinachokuja, Baba, vikawe na akili njema katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba, ninaomba kizazi changu kiwe na akili njema na kujua majira na nyakati. Baba, kwa jina la Yesu, ninarudi nyuma miaka mingi katika kizazi cha wana wa Isakari. Baba, ile neema ya akili njema ya kujua nyakati, ya kujua nini nipasavyo kufanya, shuka juu yangu katika jina la Yesu. Shuka juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Baba, nakuomba fungua macho yangu, fungua ufahamu wangu. E Bwana, kama kuna kipawa ambacho kiko ndani yangu na sijakijua, naomba ukakibue, naomba ukakibue ili nikakitumie kwa faida, kwa jina la Yesu. Mpendwa, changamoto nyingi za maisha ya binadamu, changamoto nyingi za maisha ya binadamu, changamoto nyingi katika uhai wa maisha ya binadamu zinatokana na kutokuwa na akili. Maisha yetu mengi ukiangalia katika Uafrika tumekuwa na tatizo la akili, na ndio maana kwenye maisha ya watu wengi ambao wameokoka kumekuwa na changamoto pia, kwa sababu kuna watu ambao wanadhani kwamba kufunga ndio akili. Kufunga sio dhambi, naomba unielewe, kufunga ni jambo jema, lakini unahitaji akili zaidi kuliko kufunga kwa ajili ya mahitaji yako ya dunia hii. Unahitaji jicho la kuweza kuona majibu ya mambo yasiyojulikana. Kwa wazungu walichokifanya katika maisha ya Kiafrika, wakatuambia kwamba mtu ataishi kwa neno tu. Wakasahau kutuambia pia kwamba mtu ataishi pia kwa mkate. Kwa watu wengi, hata katika kanisa la Wathesalonike, kiangalia mtumishi wa Mungu Paulo kitabu wa Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 3, walifika hatua wakawa wanashinda kanisani muda wote, na wakafundishwa kwamba Yesu anakuja kesho, kwa hakuna kufanya kazi. Kwa watu wakaacha kusomesha watoto. Hata miaka zamani sana hapa Tanzania tulikuwa tusomeshwe. Na baba yangu nilipokuwa nimeokoka mimi miaka ya nyuma, miaka 80 huko, akaniambia nimepoteza mtoto kwa sababu watu waliokoka walikuwa wanakataa kusoma, wanasema namsubiri Yesu anakuja. Wakawa wameacha kila kitu, akili zikafungwa. Kwa wakawa na maisha ya kiroho sana, kila saa ni kanisani, hakuna kufanya kazi, hakuna biashara, watoto hakuna kwenda shule, wote wanakaa kanisani tu muda wote. Akili zikafungwa. Paulo akakemea, akamwambia sikilizeni, kuja kwa Bwana Yesu kunaweza kutokea wakati wowote. Sisi tulio hai hatutawaacha waliokufa, tutachukuliwa pamoja, tutamlaki Bwana mawinguni. Cha msingi kuweni tayari wakati wote, ila nendeni mkafanye kazi. Asiyefanya kazi na asifanye nini? Akusema kwamba asiyeomba. Akusema kwamba asienda kanisani. Asiyefanya kazi na afanye nini? Asile. Kwa unahitaji akili ya kuweza kufanya kazi na kwa maarifa ili kusaidie kwa ajili ya kusaidia wengine pia. Changamoto nyingi katika maisha ya binadamu yanatokana na watu kukosa akili. Kila changamoto ulionayo ina majibu, ila hujakutana na watu sahihi na hujapata akili sahihi kwa ajili ya kuepukana au kutatua changamoto ile. Mtu angalie kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 8, imeandikwa Waefeso 1:18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ala, kumbe kuna macho ya moyo. Moyo una macho. Huu moyo una macho. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kumbe macho ya rohoni, ya moyoni yanaweza asitiwe nuru, usijue tumaini, ukakata tamaa. Mpendwa, haijalishi una pesa duniani, una pesa, una tumaini la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Hatujalishi kitakachotokea huku chini, tukakosa vyote, Yesu Kristo ni utajiri wa mwisho katika mambo yote. Anasema mjue tumaini lilivyo na utajiri na utukufu wake na urithi wake. Sisi ni warithi wa Mungu. Wewe ni mtakatifu. Kanisa la kwanza, Wakristo wa kwanza, wale waliobadilikiwa, waliokoka, walikuwa wanaitwa watakatifu. Kwa usiende katika utakatifu wanasema santi nani, santi nani ya Katoliki. Kibiblia ukiokoka ni mtakatifu, kwa sababu tayari umekuhesabiwa katika familia ya watoto wa Mungu. Kwa kujua tumaini hilo linahitaji macho ya moyo. Shika moyo wako, shika sehemu ya moyo wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia asubuhi ya leo macho ya moyo wangu yafunguliwe, nikapate kuona tumaini na utajiri wa utukufu ulio katika Kristo Yesu. Baba, ninaomba macho ya moyo wangu yapate kufunuliwa, nikapate kuona urithi mwema ulio katika watakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, sababisha macho ya moyo wangu yafunguke. E Bwana, nisaidie nijue kusudi ulioliitia chini ya jua, katika jina la Yesu. Ewe moyo wangu, ona sasa. Ewe moyo wangu, ona sasa. Ewe moyo wangu, ona sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Mwisho tunapomalizia, nikwambia kuna macho ya aina tatu: macho ya rohoni, macho ya akili na macho ya moyoni. Sasa vyote hivyo vinafanyika baada ya kumjua Mungu kwa undani. Kuna mtu mmoja miaka ya nyuma sana alikuwa anaitwa Gehazi. Alikuwa na macho lakini alikuwa haoni. Alikuwa na masikio lakini alikuwa hasikii. Mpaka Mungu alipomfungulia. Alikuwa mtumishi wa Elia. Kwa siku moja Elia alivamiwa na maaskari kutoka nchi mbalimbali. Yule mtumishi akasema, Elia, tukimbie. Elia akamwambia, Baba, mfungue macho aone. Akamfungua macho, akaona askari wengi walivyokuzunguka. Angekuwa mtu mwingine angeweza kutembea mikono ameweka pembeni, anatembea kwa sababu anajua amelindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua analindwa na askari wengi. Hem, tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6 mstari wa 17. Tutasoma katika jina la Yesu. Anasema Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi. Sikiza kwa makini. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake ya yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Asubuhi ya leo kuna farasi na magari ya moto yamekuzunguka maisha yako. Kuna fursa mbalimbali zimezunguka maisha yako. Unahitaji macho ya kuona. Naomba tupate wimbo mmoja wa kuabudu tukiwa tumesimama. Kisha omba kwa namna yako mwenyewe. Mwambie Mungu, naomba macho ya kiroho, naomba macho ya akili, naomba macho ya moyo nikapate kuona Bwana. Nisaidie Mungu wangu nipate. Ongea na Mungu wako, nakupa dakika chache, ongea na Mungu wako kwa moyo wako. Hebu omba maombi ambayo hujawahi kuomba leo, kwa sababu ukipata macho umemaliza. Macho ndio taa ya maisha yako. Macho ndio nuru ya giza lako. Macho ndio kitu pekee kitakachokusaidia kutoka hapo ulipo kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu katika jina la Yesu. Kwa nitaomba pamoja, twende mbele za Bwana. Inua sauti yako, ongea na Mungu wako kwa namna yoyote unaweza. Mwambie Baba, nahitaji macho niweze kuona. Inua sauti yako, ongea na Mungu wako, mwambie nahitaji kuona kiroho, nahitaji kuona kiakili, nahitaji kuona kimwili katika jina la Yesu. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Ikorobo shemeka reka bakariandorobosa reka mariandorobosheme mekiorobosa makarienderebose reka bariandoroboshi makariandorobosa rekiomoriandorobosa reka bariandorobojime rekema kariandoroboshi Katika jina la Yesu. Pokea macho ya kuona. Pokea macho ya kuona katika jina la Yesu. Rekebakariandoroboshe. Rekebakariandoroboshe me. Moto wa macho ya kuona. Moto wa macho ya kuona. Moto wa masikio ya kusikia. Moto wa macho ya kuona. Moto wa macho ya kuona. Moto wa macho ya kuona. Pokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Rekebakariandoroboshe. Rekiomoriandoroboshe me. Rekabariandorobosebe. Kariandoroboshebe kamoriandorobocha. Kariandoroboseme. Moto wa Mungu juu yako, kapokee macho ya kuona. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Baba, naomba macho. Baba, naomba macho ya kuona. Baba, naomba macho ya kuona. Baba, nione macho, nione fursa, nione nini cha kufanya katika maisha haya. Sitaki kukata tamaa, sitaki kurudi nyuma. Nahitaji macho ya kuona, nahitaji masikio ya kusikia, nahitaji macho ya kuona, nahitaji masikio ya kusikia katika jina la Yesu. Rekebakariandoroboshe mekereboshe makariandorobosa rekabariandorobocheme rekabariandorobosa rekabariandorobosha. Baba, sababisha nione mwelekeo wa maisha. Baba, sababisha nione mwelekeo wa maisha, nijue nini niombe, nijue nini nifanye katika jina la Yesu. Baba, naomba nifundishe siri za mambo mazuri. Baba, naomba nipate kuona makuu ya Mungu. Baba, naomba niwe na matumaini na Mungu katika jina la Yesu. Keriandoroboshe rekabakariandorobo katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza kwa makini. Nisikilize ukiwa umesimama. Nisikilize kwa makini. Ukiwa unaona na dalili zifuatazo, ujue una matatizo makubwa, na muombe Mungu kwa nguvu asubuhi ya leo. La kwanza, ukiona kwamba unatumia nguvu sana, matokeo madogo, kuna vitu hujaviona. Narudia tena, ukiona unafanya mambo yako kwa nguvu sana, unatumia nguvu nyingi sana, lakini matokeo yaoni, ujue kuna jambo hujaliweka sawa, unahitaji macho. Ukiona kwamba unafanya kila jambo, unapata fursa lakini unafeli, yani hatua ya mwisho kabisa, kuna jambo limetokea, hatua ya mwisho unashangaa unapigiwa simu, bwana, hiyo tenda hatuitaki tena. Maana yake kuna kitu hujakiona. Lakini pia ukiona unaomba kila mara, alafu mwenyewe uelewe unaomba nini, yaani wewe ni muombaji, lakini ukipiga magoti unachokiomba ukielewi, huna mwelekeo wa maombi, ujue una tatizo kwenye macho. Ukiona kwamba unakwenda kusiko kutakiwa, yaani maisha yako unajiendea tu, leo umeamka mara unataka kwenda Mwanza kwa mjomba, mara kwa shangazi, ujielewi mwelekeo wa maisha yako, ujue umekosa macho, kuna tatizo. Maisha yako ni ya kubangaiza bangaiza, ujielewelewi tu, yaani huna msimamo na chochote. Ikitokea upepo huu nao, ukitokea upepo huu nao, ujue una tatizo kubwa. Omba kwa nguvu, Mungu akufungue. Ukiona katika maisha yako kila mara unapoteza tumaini, moyo wako umekata tamaa, ujue ufanyeje, ujue kuna macho umekosa, unahitaji kuona. Lakini ukiona pia unafanya maamuzi ambayo mara nyingi yanakuwa na majuto, ujue unahitaji macho ya kuweza kuona. Mara nyingi inaweza kusababishwa na dhambi. Kama hakuna dhambi, basi adui amekufunga. Naomba twende ukaombe kwa kumaanisha. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, akili ya macho yangu, akili ya moyo wangu, akili ya roho yangu ikapate kufunguka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sasa. Ongea na Mungu wako kuhusu tatizo ulilonalo, mweleze. Unajua, unakwambia dalili zifuatazo. Mwambie Mungu wako, ongea naye, mwambie Baba, kwenye hili naomba neema katika jina la Yesu. Reka marendorebosa mekereboshime rekabariandoroboshe korenderebaka sido robosha mekioroboti marabosebe mekorobosha makariandorobosa rekabariandoroboshe meke mekerebosa makoriandoroboje mekiorobosa makoriandoroboje mekorobotelebasio rekabariandorobosha eriandorobosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea macho ya kiroho, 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 Pokea macho ya kuona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo fungua macho yangu nipate kuona. Baba, nakuomba fungua macho yangu nipate kuona katika jina la Yesu. Shika macho yako mawili. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya boriti ya kizibo ambacho adui ameweka kwenye macho yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, niwekee dawa ya macho nikapate kuona Bwana. Naomba Mungu wangu, niwekee dawa ya macho nikapate kuona Bwana yaliyofichika katika jina la Yesu. Kuanzia leo, macho ya akili yangu, macho ya moyo wangu, macho ya roho yangu, ona sasa, ona sasa kwa jina la Yesu. Sema Baba, naomba asubuhi ya leo, kama kuna dhambi yoyote ndani yangu ambayo imefunika macho yangu nisiweze kuona, damu ya Yesu funua macho yangu, damu ya Yesu funua macho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu muombe Bwana tena kwa dakika mbili tatu, mwambie nataka wiki hii nianze kuona fursa. Mwambie Baba, nahitaji wiki hii, sitaki wiki ijayo nije vile, naomba nianze kuona fursa, naomba nianze kuona nini cha kufanya katika jina la Yesu. Rekabale nderebosa reke.